Kwenye makabrasha hapa kujaribu kuangalia kwamba wanafanya vizuri kiasi gani, nikagundua kwamba matokeo ya kidato cha nne wote walifaulu mwaka jana.
Wote walifaulu kwa kiwango kipi yani? 1 2 3,
Division 1 walikuwa watano.
wote watano.
Yeah, si jambo dogo.
Yes,
Unajua kupata Division 1 sio jambo dogo.
ndio
Sawa. Lakini Division 2 walikuwa wanafunzi 24.
24,
24. Division 3 walikuwa wanafunzi 46. Wakati Division 4 walikuwa wanafunzi 7 tu.
7 tu.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni shule ambayo inafanya vizuri.
Yeah. Na bado ana nafasi nzuri ya kuimba, kujifunza uimbaji, na tunaona namna gani ambavyo wanakwaya mbalimbali wanavyochukua muda mwingi kujifunza uimbaji, lakini hao wanajifunza uimbaji, wanachukua nafasi kubwa ya uimbaji, lakini mwisho wa siku wanafanya vizuri pia darasani. Manase, hii inapendeza
Inapendeza, na labda tu kwa wazazi. Unajua mimi sijawa na mtoto wa kwenda high school, lakini kuna wazazi ambao wana watoto nawapeleka kwenye shule zingine ambazo hazina hata maadili.
rika hili.
Jambo la kusikitisha sana. Tunazo shule kama hizi ambazo naweza kupeleka mtoto wako ukaua ndege wawili kwa jiwe moja.
Ukiwa na maana gani hiyo?
Ninamaanisha kwamba elimu bora inapatikana, lakini pia maadili yanapatikana. Sio maadili tu, maadili ya kiroho yanapatikana.
Pia yanapatikana hapa. Safi. Nilitamani kama kamera yangu moja inaweza kampata mwanafunzi huyu itakuwa vizuri. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Kurwa.
Unaitwa?
Kurwa.
Unasoma kidato cha ngapi?
Nasoma kidato cha pili.
Unajisikiaje? Kwanza changamoto gani unakutana nazo? Kwanza unatakiwa uje ujifunze uimbaji, kwanza uingie kwenye eneo kama hili la uimbaji, bado ufanye vizuri darasani. Ni changamoto gani unakutana nazo?
Kwa kweli changamoto sikupata kabisa. Niamua tu kujiunga na kwaya kama kumwimbia Mungu wangu wa mbinguni.
Na unatarajia kufanya vizuri zaidi?
Yeah.
Manase, mubashara kutoka Mabatini.
Inapendeza sana. Na pengine Sekiete umezungumza na mwanafunzi, lakini sidhani kama huyu ni mwanafunzi. Unaitwa nani?
Ninaitwa Dr. Habili Malima,
Mtu akishakuwa dokta halafu anakuwa kwenye shule kama hii, kuna nini tena?
Hamna cha ziada hapo.
Dokta, wewe pale shuleni Bupandagila unafanya nini?
ni daktari wa shule.
Basi kazi kwenu wazazi, kwa sababu kama shule ina daktari tena, sisi hatuna wasiwasi na watoto ambao wanapatikana hapa kwenye shule ya Buti.
Maana yake ni kwamba mtoto anapopata hali ambayo si nzuri kiafya, hamna haja ya kutafuta vile vigari vyenye ving'ora vile. Tunamalizana hapo hapo shuleni.
Na kwa sababu ni daktari huyu, pengine tungekuwa na muda wa kutosha angetueleza zaidi kwamba hivi kula kukoje pale shuleni.
Kula chakula.
Chakula.
Sasa daktari anahusika kwenye mlo?
Daktari anahusika, si ndio mshauri bwana wa masuala ya afya?
Hebu muulize, wanakulaga makande sana?
Daktari, swala la kula pale likoje?
Kwa masuala ya mulo yako vizuri, tunawajali watoto kuhakikisha kwamba wakati mwingine kunapowezekana tunapata mboga za majani kwa ajili ya kuwezesha macho yakae vizuri na kuhakikisha kwamba usomaji wao haupati shida, na wakati mwingine wanapopata matatizo tunawahudumia kwa haraka kuhakikisha kwamba wanapata akili yao iseto vizuri kwa ajili ya kuingiza vizuri mwalimu anapokuwa anafundisha darasani.
Asante. Matunda anakula. Manase, kwa maelezo yake ni kwamba hii shule huwa hawali makande tulichozoea sisi tunakulaga tukiwa sekondari.
Asante sana mtazamaji, basi endelea kubarikiwa na wimbo kutoka kwa Bupandagila High School. Wimbo unaitwa Pembezoni. Barikiwa.
Pembezoni mwa birika la uponyaji Bethesda, palikuwa na mtu mmoja mgonjwa sana, amepooza.
Alisubiri kwa miaka 38, ndipo Sabato moja Yesu Kristo akamponya mtu huyu.
Alisubiri,
Alisubiri kwa miaka 38,
ndipo Sabato
ndipo Sabato moja Yesu Kristo Huyu.
Inuka mwanangu,
Inuka mwanangu,
ubebe,
ubebe godoro lako,
inuka nenda
inuka uende ukapumzike nyumbani
kwa muda mrefu
kwa muda mrefu.
umeteswa,
Gonjwa hili limekutesa we, leo ndio mwisho, kapumzike.
leo ndiyo mwisho. Inuka, inuka mwanangu,
Inuka mwanangu,
beba,
ubebe godoro lako,
inuka uende
inuka uende ukapumzike nyumbani
kwa muda mrefu,
kwa muda mrefu.
gonjwa
Gonjwa hili limekutesa we, leo ndio mwisho, kapumzike. Shetani amekutesa, kakusonga songa na dhambi, magonjwa na shida na dhiki ya kusumbua, wahangaika. Umesubiri kwa miaka mingi bila kupata msaada, twakutangazia uhuru wako ndugu, leo njoo kwa Yesu.
umesubiri,
Umesubiri kwa miaka mingi bila kupata msaada, twakutangazia uhuru wako ndugu, leo njoo kwa Yesu.
njoo kwake Yesu
Njoo kwake Yesu
ili upate
ili upate uponyaji, msamaha wa dhambi, maana Yesu ni wa rehema, hakuna mwingine awezaye kukuokoa we, ni Yesu pekee awezaye.
hakuna mwingine, ni Yesu. Njoo kwake Yesu,
Njoo kwake Yesu ili upate uponyaji,
msamaha wa dhambi,
msamaha wa dhambi, maana Yesu ni wa rehema, hakuna mwingine awezaye kukuokoa we,
hakuna mwingine, ni Yesu.
ni Yesu pekee awezaye.
Mwaka 2017 hapa jijini Mwanza. Huu ni ushindi unaoonekana kwa waimbaji hawa ambao ni wanafunzi kutoka Bupandagila High School.
Hey. Yani.